Ni mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tuko na comments za watu hapa baada ya watu kuona hili sakata la Huddah The Boss Chick pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba Huddah bwana amechukia kuonekana design kama hajapenda Tanasha Donna Oketch kuweza kumpita followers, kumtoa kwenye nafasi yake, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwanamke ambaye anashikilia nafasi kubwa nchini Kenya, lakini Tanasha sasa kampita mbali sana.
Kumtoa kwenye nafasi yake. Da. Kwa maana yake alikuwa akienda hata akicheki, unajua mimi natokea Kenya na mimi ndo mwanamke ambaye naongoza followers, yani pale kwa wote nchi nzima hakuna mwanamke.
Lakini Azube Tanasha, hi guys.
Afu asivyo akiambiwa una Hi guys. Asanteni sana, asanteni, asanteni sana. Tumepata followers milioni 3. Donna gang, I'm happy for you. Na vitu kama vile.
Sasa nali Huddah hajapenda bwana. So Huddah ameamua kukimbilia kwenye pesa.
Hajafurahia.
Kwamba sasa unasema una followers wengi, bank balance.
Kwamba na makampuni kwamba ukihisi kwamba ukiwa na followers wengi unahisi makampuni yatakufuata mengi kufanya nao kazi, lakini makampuni hayo yanajua kwamba hao waliokufuata wewe ni kwa ajili ya mambo ya umbea.
Hapana. Kupenda umbea na sio kununua vitu.
Umbea umbea tu na sio kununua vitu.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, kwa kweli comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, kwa hiyo nao tumeamua kuhamia Kenya. Wow. Anasema sema umbea wa Kenya bwana hata sio mtamu. Kama hapo wetu anashindana followers, kitu cha kizembe kabisa.
Kwa maana yake udaku tunaanza kuchukua na za nchi jirani ya mara moja moja.
Kenya kidogo. Kwa mwingine anasema lakini Tanasha yule ana damu ya Kitanzania yule.
Yani yule kwa asilimia kama 60 hivi wabongo sana.
Wabongo ndo anamfuatilia. Hata muziki wake ameangalia bongo.
Wengi sana. Kibongobongo sana. Watu wanakuwa wanalinganisha Tanasha katoa ngoma, nini vipi Nandy?
Nani vipi? Zuchu vipi?
Tanasha anakuja kwa kasi, nini vitu kama hivyo. Kwa wabongo wengi sana wanaofuatia Tanasha.
Mwingine anasema kwamba kwa hiyo Huddah kaona aandike, maana yake ameumia, mbwa kabisa huyo. Kwa sababu kwamba but she is right. Wapost bank account zao ndio tujue nani winner.
Sasa hayo sio.
Sikia watu, sikia watu. Kwanza kupost kiasi cha pesa.
Au sio? Yani kwamba mimi na kiasi gani cha pesa, si umeenda ukaangalia namba pale kwenye uingie ATM pale ukacheki namba zinasoma kiasi gani cha pesa ulichonacho, si unapiga picha chap, afu unatuma kwamba account yangu inasoma hiki au hapana, sio ushikaji. Au mambo ya zamani. Yani mambo ya pesa au sio kabisa. Kulingishana pesa unajitafutia matatizo.
Mambo ya kale hayo.
Hayo mambo yani ambayo hayafai kabisa. Kwa sababu hata Tanasha ni yetu alifly. Labda tukichomuuma nani Huddah ni kwamba Tanasha kusema kwamba hivi ndio nilikuwa mwanamke wa kwanza kuwa na followers wengi nchini Kenya, yani kwa maana yake sema yani sisi wa Kongo tupo, wakina Kote wa nani wote wapo mastaa wengi wa kike pale toka zamani.
Wakati ma legend wapo.
Kwa hiyo amejisikia vibaya, yani kwa
Kina Sanaipei, kina nani? Wapo wengi sana pale.
maana yake sisi anachukulia kwamba yani sisi yani asili tumekuwa chini yake, yani sisi yani kwa hiyo kama mind kale kamdada.
Huyo mwingine anasema kwamba wakati akiishikilia yeye mbona hakuwa analalamika? Aache wivu huyo. Kwa sababu kwamba aje Bongo awe na Simba aone atamzidi chap.
Dakika zero yani akisema kwamba aje mbona anatembea?
Eti aje Bongo awe na Simba kimapenzi. Mbona ni chap?
Mbona yani mapema sana yani kwanza wiki moja tu hivi unaona hivi. Unaona yule mdada aliyepostiwaga alikuwa na followers elfu 10 na ngapi? Alikuwa na ngapi wale? Yule Pataika.
Hii 12.
Na sivyo ana laki sitini na hamsini huko sio unaona yani mtu yani napo tu Mondi alimtoa na watu wakajua kwamba sio mpenzi wake ndo wakapiga chini. Lakini kama angekaa pale hata siku mbili anapostiwa. Sisi tunaongelea mambo ya M mbili. Mondi ana upepo wake bana.
Huyo mwingine anasema kwamba ni Mkenya na ana followers milioni 8, kwamba Lupita Nyong'o. Lupita Nyong'o ni Mkenya na ana followers milioni 8.9. Wewe ungesema Tanasha ndiye Slay Queen aliye na followers wengi. Tungepiga makofi, au sio? Lakini nadhani Tanasha alikuwa anamaanisha kwa wasanii.
Kwa wasanii ambao wako nchini Kenya.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba sasa ajui Tanasha walio follow wengi ni wa Tanzania. Yeah, point.
Wengi sana, yani asilimia kubwa ni Watanzania. Wengi, wengi, wengi sana. Labda na marafiki zake wengine kule, ukiunganisha unganisha nini na Wakenya unajikuta kafikisha hiyo followers au milioni 3. Kumbe ukija kwa watu wa Bongo, ukuta watu wa Bongo ni milioni 1 hata na laki 8 kabisa huko au milioni 2.
Au milioni 2. Hata milioni 2.5.
Maana Bongo, hatari.
Bongo anafuata.
Yaani kwa sababu ukiangalia namba za Mondi, Mondi anakutolea tu watu kadhaa. Ana milioni 11 si point kama saba. Akikutolea milioni 2 pap. Sema hawa milioni 2 mnaenda kwa Tanasha.
Afu anaendelea kutulia tu pale.
Ongea sasa kwamba mbona wanapenda kuweka mabendera hivyo jamani? Kwa sababu kwamba tatizo kaandika Kikristo.
Nini, sio kuchamba.
Tatizo kaandika Kikristo. Au kaandika Kiingereza.
Kiingereza? Sio kwamba jaji, yani sio kwamba amechamba yani, au ana maana gani?
Au Sijui. Kwa sababu kwamba ni wivu tu, mambo ya benki yanahusiana na nini sasa na followers? Kwa sababu kwamba roho imemuuma, kwa sababu kwamba mbona wamesahau Lupita Nyong'o na yule ni Mtanzania, kwamba au yule ni Mtanzania, afu wa Kenya nao sasa followers milioni 3 wanagombana kweli. Huku kwetu akina Wema, kina Hamisa, kina wana followers wengi wanapatana kweli. I wonder shall never end. Kweli wonders shall never end.
Maajabu hayataisha.
Maajabu hayataisha. Kwamba yani huku Tanzania watu wa kina Hamisa kina nani wana followers wengi wale.
Wa kutosha.
Lakini wanapatana.
Wako fresh. Watu wana followers hapo Bongo. Watu kina yani mtu ambaye wakina Shilole hawafanyi matukio hata ovyo ovyo, lakini followers wa kutosha na kile milioni 6 sasa hivi, milioni 7 sijui.
Wengi. Mapishi tu.
Wakina nani yani wanaume ndo wengi sasa, yani wanaume milionea hizi za kutosha tu, yani milioni hizi milioni kawaida.
Hadi cheza vichekesho.
Milioni ya kawaida nani?
Nani huyu? Kaka binti aka kana nani?
Ka nani? Ka Kibongo.
Nani kale ka Bukoba kale.
Ka Ebitoke. Watu na follow. Yani nchi hii, hatari sana.
Sasa kwamba wivu tu amesha expire huyo, haamini anachokiona na bado. Kwa sababu kwamba makasiriko tu. Kwa sababu kwamba Lupita Nyong'o jamani, kwani ni raia wa Marekani licha kuwa ni kwamba ni raia kwamba Lupita Nyong'o ana uraia wa Marekani licha kuwa ni Mkenya. So tumeshamtoa yeye kwenye Ukenya.
Hapo lazima kama ana
Kwamba ukimtoa Lupita Nyong'o kwa kweli Tanasha ndo anaongoza.
Kwa sababu ile si kwanza yupo nje. Ni sawa na usema kwamba Obama ni Mkenya lakini ni raia wa Marekani.
Yeah, yupo nje. Raia wa Marekani.
Kwa maana yake yuko kule kule, yani hawezi kumhesabu kwamba mbona ana followers, hapana, yuko kule yeye.
Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba mji wa moto huu, Huda kapaniki, atajuaje kama Tanasha naye anazo pesa, ila kujiona pengine kwamba ila hapendi kujionesha pengine.
Yeah. Usijua Tanasha ukuta na yuko vizuri kiuchumi, ila basi tu yani watu wanamchukulia tu poa kwamba si hivi Tanasha atakuwa na kitu, kumbe yuko full full yani.
Sasa kwamba huyu naye apambane na biashara yake ya kuuza vipochi. Kuuza vipochi manyoya, anasema huko Dubai, tushamsahau huku Kenya. Huda the boss.
Huda.
Mwingine sasa kwamba sasa atoe video moja matata yeye na bwana wake apate hao followers 600,000 ili amfikie na ampite kabisa. Mbona ni rahisi tu, ndugu zetu wa Kenya mnatuangusha, mshaurini star gelo wenu huyo kwamba aweze achie video pamoja na mume wake wapate followers alafu
Achie video ya ovyo ovyo. Mambo ya amzidi. Kumbe 600,000 tu, 600,000 mbona ndogo sana.
mambo ya connection. Connection.
Atafute aweke connection hapo, afu hata iposti kabisa kwenye page yake.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.